Naitwa Cesilia Mbata, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Mbinga. Tukio lililoko mbele yetu sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya siku ya wanawake duniani kiwilaya. Katika maandalizi haya tutakuwa tuna uzinduzi. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 5. Tunategemea kufanyia shule ya msingi Kiwanjani. Pale kuna watoto wahitaji wapatao 76. Tulienda kuwapelekea mahitaji yao muhimu kama vile wameomba wapewe sukari, wameomba wapewe mchele, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupaka, sabuni, mablangeti na magodoro. Hivyo ndio vitu ambavyo watoto wanahitaji. Kwa hiyo sisi kina mama kwa umoja wetu tunajichanga changa tukishirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na taasisi za kifedha na wadau wa maendeleo kuhakikisha sasa tunawafikia hawa watoto wadogo wa shule ya msingi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tutafanyia uzinduzi wetu pale. Na baada ya kumaliza tukio la uzinduzi tarehe 5, tunatarajia tarehe 6 sasa tuwe tuna usiku wa mwanamke. Usiku wa mwanamke huu kwanza kwenye ile tarehe 5 tutakuwa tuna sare za kawaida tu ambazo katika ile tarehe 5 kwenye uzinduzi wanawake hawa kila mwanamke atavaa nguo yake nyeusi au nyeupe yoyote alionao nyumbani kwake, alionayo kabatini, sio nguo ya kushona, ni nguo tu yoyote nyeusi na nyeupe ulionao nyumbani, imradi iwe na rangi na nyeupe, unaivaa tarehe 5 siku ya uzinduzi pale shule ya msingi Kiwanjani. Mapema sana inabidi tuwe pale kuanzia saa 2. Baada ya hapo ratiba inayofuatia ni usiku wa mwanamke. Usiku wa mwanamke huu tunatarajia kuufanya tarehe 6. Tarehe 6, na una sare ya kanga. Sare ya kanga hiyo inauzwa shilingi 18,000, ni soko huria. Zipo kwenye maduka mbalimbali, lakini mpaka sasa aliyenazo nyingi ni Mheshimiwa Diwani wa Mbinga Vijijini Mama Justini, yeye ndio anazo nyingi kwa sasa. Zinauzwa kwa bei ya shilingi 18,000, lakini ni soko huria kwamba mwanamke yoyote, mfanyabiashara yoyote anaweza kuziuza, hazina ubaguzi. Tumetoa fursa kwa wanawake wote, wajasiriamali wote watakaopenda kuuza wauze. Ehe, hii 18,000 bei ya soko. Na utashona mshono wote unaoweza kushona mwanamke, ukitaka kuchanganya na lesi, ukitaka kushona, yani mshono wote ambao unaweza kufaa mwanamke shona. Lakini tuna kadi mchango shilingi 30,000 ya kuingilia ukumbini. Bei ni rahisi sana kwa mwanamke yoyote ambaye akijichanga changa, akiwa na kibubu chake, akijua mimi na shilingi 18,000 ya sare, nina shilingi kadhaa kwa ajili ya kuona watoto wahitaji, kutoa ni moyo, na shilingi kadhaa kwa ajili ya kuchangia usiku wa mwanamke. Na kimkoa, safari sherehe yetu ya siku ya wanawake duniani kimkoa tarehe 8 inafanyika halmashauri ya wilaya ya Songea, Songea DC. Kule nako tutakuwa tuna sare. Sare hiyo ni itakuwa sare ya bei rafiki kabisa na imetengenezwa hapa hapa Tanzania kwenye kiwanda cha Arusha. Hakutakuwa kuna mwingiliano wa fake na original. Sare yote itakuwa ni aina moja. Kwa hiyo ukifika idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Mbinga, idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Mbinga, kote ukifika ukiona afisa maendeleo ya jamii kule Mbinga DC, naye mwenzangu anaitwa dada Neema Shungu ndio yuko pale, ambaye anakaimu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya. Ukimwona pale kuna mratibu dada Janet Bandari, hao wako halmashauri ya wilaya. Mbinga mji niko mimi dada Sesi, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, na mratibu wetu dada Pendo, afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ukifika ofisi zote za idara ya maendeleo ya jamii Mbinga mji na halmashauri ya wilaya, kote utahudumiwa na maafisa maendeleo ya jamii. Tuko tayari barabara, tunahamasisha, tunataka wanawake wengi wajitokeze kwa wingi, ili sasa wanawake kule kwenye usiku wa mwanamke tukajadili mambo yetu, tukazungumze mambo yetu yanayotufaa sisi, mstakabali mzima wa maendeleo, malezi na makuzi ya familia, kuongeza kipato cha familia, kuongeza migogoro ya familia, lakini ikiwezekana Namna mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo serikali inatoa kwa ajili ya kuwawezesha hawa wanawake. Tusikae nyuma jamani, tujitokeze, tukaangalie, tukazungumze, tukachangamane wanawake wenzetu. Inawezekana huko nyumbani ukaona una shida, hujui upate wapi mtaji, una mgogoro wa familia, ukajiona ni peke yako. Wengi hizo shida zipo, changamoto zipo, lakini tunaangalia namna gani ya kuzitatua, tunashauriana, tunaelekezana na maisha yanaendelea. Hatutaki kukaa kinyonge wanawake. Hii masimama mwanamke, jitokeze, changamana na wanawake wenzio. Mwezi wa tatu ni mwezi wa kwetu wanawake. Tupambane, twende tuungane na wanawake wenzetu tuweze kufanikisha shughuli yetu ya wanawake duniani, mambo yafanikiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.